Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bana, mambo yamezidi kuwa makubwa sana mara baada tu ya msiba wa mama wa Lulu Diva kuweza kujitokeza. Of course ni taarifa ambayo wengi wameweza kusikitishwa nayo, lakini pia baadhi ya watu maarufu, watu wakubwa wameweza kuungana na Lulu Diva kwa ajili ya kuweza kuungana naye katika kipindi hiki kigumu ambacho Lulu Diva anakipitia. Sasa tunafahamu siku ya juzi ndo tuliweza kupata taarifa rasmi, na siku ya jana maeneo ya Mbezi Beach pale mwili wa marehemu uliweza kuagwa na baadhi ya wanandugu, lakini pia mara baada ya hapo tukapata taarifa kwamba msiba sasa unaelekea Tanga na uliweza kufika mida ya usiku. Waliweza kuwasili usiku saa 6 na waliweza kupokelewa na ndugu wa kule na baadhi ya wajomba na watu hapa na pale waliweza kuzungumza mawili matatu. Kuna kitu ambacho baadhi ya watu walikuwa wakikifikiria sana kwamba Lulu Diva ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni msanii wa filamu Tanzania. Sasa kwa nini wasanii wengine hawajitokeza kuweza kufanya jambo la hapa na pale, lakini mwisho wa siku kumbe kila mmoja alikuwa ameweza kuguswa kwa namna yake. Sasa Diamond Platinumz ameweza kuandika ujumbe wa masikitiko sana, na ujumbe ambao pengine hata wewe mfuatiliaji wa King Po TV utakwenda kupatwa na uchungu maradufu zaidi ya pale ambapo wewe uliweza kupatwa na taarifa hiyo ya msiba wa mama Lulu Diva. Sasa ungana nami tu mpaka mwisho wa video hii hapa kuweza kufahamu full information, lakini pia kuweza kujua kile ambacho kinaendelea mkoani Tanga kwa muda huu hapa, lakini pia kuweza kufahamu kile ambacho Diamond Platinumz ameweza kukifanya ama ameweza kukizungumza. Sasa kikubwa, tafadhali pia usisahau kusubscribe, kuturn on notification, kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia bana. Unajua siku zote msiba wanasema tuusikie kwa mwenzako, kwa jirani yako, kwa rafiki yako, kwa jamaa, lakini maumivu yake huwa ni makubwa na kwa taarifa ndogo ndogo tu hapa na pale, mpaka sasa Lulu Diva hayuko sawa kabisa. Kwa baadhi ya watu wa karibu wameweza kuprove na kuthibitisha, of course ni kuthibitisha kwamba hali halisi ya Lulu Diva ni hali mbaya sana, kwa sababu tukiweza kuangalia kwa upande mmoja kwamba yeye ndiye mtoto wa kipekee kwa marehemu mama yake na yuko peke yake, hakuna mwingine wala kusema kwamba ana ndugu hapa na pale. Hapana, yeye alikuwa Bennett sana na mama yake na kuweza kupoteza ukaribu na baadhi ya ndugu. Na ikumbukwe kwamba katika ugonjwa ambao ni mgumu sana, huenda pengine ndugu jamaa na marafiki endapo kama akiupata, ni ugonjwa ambao mama Lulu Diva aliweza kuupata. Sikwambie mtu stroke ama mshtuko ni ugonjwa ambao kiukweli unaleta madhara makubwa sana. Tukiangalia tu kwa upande wa mama Lulu Diva, fikiria kwamba alikuwa hawezi kuamka peke yake, hawezi kufanya shughuli yoyote akiwa peke yake, lazima mtu wa karibu awepo. Sasa mazingira ya Lulu Diva tuliweza kuona the way ambavyo alikuwa akimpa mama yake matumaini, faraja, na aliweza kumthibitishia kabisa kwamba mama, lazima utapona na utakuwa sawa. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua au kuchukua kiumbe chake. Sasa ni maumivu mangapi ambayo Lulu Diva kwa sasa anayapitia, licha ya kuamini mama yake atapona, licha ya kuweza kuamini kwamba mama yake ndo nguzo ya dunia, leo hii Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua. Hivi unafikiria ni maumivu kiasi gani? Kwa hiyo hali halisi ya sasa ya Lulu Diva, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu iweze kukaa sawa. Sasa kwa upande wa Diamond Platinumz, yeye kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuungana na Lulu Diva.
Na kuweza kuzungumza maneno mawili matatu. Lakini pia wasanii ni wengi ambao wameweza kujitokeza, lakini nitakuletea kadri ya uwezo wangu ambaye nitampata naye ameweza kuungana katika msiba huu, basi nitakuletea hapa uweze kumfahamu na kipi ambacho ameweza kukifanya. Na kabla sijasoma hiki cha Diamond Platinumz, tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao walihitajika waweze kutoa ngoma zao. Mfano mzuri Baba Levo alitakiwa atoe ngoma yake leo, ni jana of course, lakini mara baada tu ya huu msiba ameweza kusitisha kabisa shughuli za kuachia ngoma yake. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii wa Singeli na wasanii wa filamu Tanzania, kama nakumbuka pia kuna interview ambayo Uwoya aliweza kufanyiwa, alizungumza lakini alikuwa hajui kitu gani ambacho kitatokea. Alitakiwa ile siku ya birthday yake aweze kuzindua kazi yake mpya, lakini mwisho wa siku aliweza kuzungumza kwamba siku mbili mbele ataweza kufanya hivyo. Lakini tukiangalia siku mbili mbele, maana kwamba ingewezekana leo au jana angeweza kuachia kazi yake, lakini kutokana na huu msiba mpaka sasa kwa upande wa Uwoya naye hakuna jambo lolote ambalo limeweza kujitokeza. Hii ina maana kwamba asilimia kubwa ya wasanii wameweza kufikwa na huu msiba mzito sana, na kila mmoja ameweza kujisikia maumivu makubwa sana. Kwa hiyo hata kazi zao pia wameweza kuzisimamisha. Sasa kwa upande wa Diamond Platinumz aliweza kuandika hivi ambavyo na kusomea, tega sikio kwa makini zaidi. Diamond ameweza kuandika stay strong Divana, na baadhi ya pictures mbalimbali aliweza kuzisindikizia, lakini aliweza kuweka emoji fulani hivi za kumshukuru Mwenyezi Mungu, za kuweza kumwachia Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini the way tulivyoandika stay strong Divana, ina maana kwamba Divana aweze kuwa katika hali ya uimara. Haya ambayo yameweza kumpata ni mapito, na Mwenyezi Mungu azidi kumsaidia kwa kipindi hiki kigumu. Kwa hiyo Diamond Platinumz ameweza kuonesha hisia zake, namna ambavyo ameweza kuguswa na msiba huu hapa, lakini pia ameweza kuonesha kile ambacho kinastahili kama msanii, kioo cha jamii aweze kukifanya, na ikizingatiwa kwamba Lulu Diva alikuwa na ukaribu fulani hivi na Diamond Platinumz, that's why hata kwenye shows zake alikuwa akihusika. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa ni washikaji, walikuwa ni marafiki kupitia kazi na vitu kama hivyo hapo. Sasa si kuungana kwenye kazi peke yake, hata kwenye matatizo pia ni vyema kuweza kuungana. Bana, kiukweli hali ni ya kusikitisha sana. Mimi nasema tu Mwenyezi Mungu aiweke peponi roho ya marehemu, lakini pia ampatie nguvu na ujasiri mkubwa Lulu Diva, na aweze kulikava katika hali yake ya kawaida, mambo mengine yaweze kuendelea. Bwana ameweza kutoa na Bwana ametoa, Bwana jina lake lihimidiwe. Mfuatiliaji wa King Po TV, una lipi la kuweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kujitokeza, na kwa upande wa Diamond Platinumz naye alichoweza kukizungumza kwa upande wako wewe, una lipi la kuweza kuongezea? Basi hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, angusha comment zako, lakini usisahau kabisa kuweza kusubscribe, turn on notification, lakini pia kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la kingpo__tv. Kitu follow ta follow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Asante, na hii ni King Po TV, the best quality.